Lasiboni wa Yanga. Sasa mara Lasiboni mnakuwa wengi.
Na yupi tena?
Kuna mmoja Lasiboni wa Yanga.
Acha huyo tapeli huyo, Lastiboni yuko mmoja tu.
Bwana, huo ujumbe unamwendea Kevo.
Kevo Lastiboni wa wapi? Kevo ni mtu mzima yule, Lastiboni ni mimi bana.
Bwana, hizo za ndani. Ila taarifa hiyo kama ina ukweli kaka.
Lastiboni yupo mmoja. Ina ukweli kwamba Lastiboni ni mimi peke yangu, hakuna Lastiboni mwingine.
Kwamba Lastiboni huenda Kevo alikuaga huko.
Kevo alikuaga zamani. Kevo so yani ni mwananchi mwenzetu kweli Kevo, na namheshimu Kevo, lakini jina la Lastiboni bana, Kevo umri wake alimruhusu.
Ameshakuwa mtu mzima.
Lastiboni ni sisi, ndio ndevu moja ina.
Ila kama unazungumza ukweli mwanangu.
Mimi ndo Lastiboni mwenyewe bana.
Lastiboni mapema leo mechi ya Simba na Azam. Wanasema shughuli ya mwenzio.
Nimekuja kwenye hii shughuli hapa kuangalia Azam na Simba Sport, lakini jambo kubwa lililonileta hapa sio kwa ajili ya hii game.
Umekuja na mambo yako mengine?
Nimekuja kwa ajili ya kuna mchezaji wetu mmoja, sio siri, siwezi kumficha, anaitwa Eli Kibisawala Mpanzu.
Gani hayo? Yali mchezaji wenu mkiwa mna maana gani sasa?
Huyo ni mchezaji wetu mpya wa dirisha dogo lalokuja hapo Januari.
Yaani hem, ngoja kwanza, yani wewe ni Yanga Afrika.
Mimi ni Yanga Afrika.
Ila leo kuna mchezaji wenu
Leo kuna mchezaji wetu nimekuja kumfuata hapa.
kuja kumwangalia.
Wananchi wamenituma nije kumtia moyo Eli Kibisawala kwamba huu mwezi Disemba umebakisha siku chache mno ndoto yake itimie.
Bwana wewe umeniambia ni Lastborn. Hizi taarifa umepewa na Mshua au zitoa wapi hizi za?
Mimi Lastiboni wa Yanga, hizi taarifa ambazo nakupa, cha kwanza ni za uhakika 100%. Cha pili, jasusi yule unayemsikia anatajwa na Ally Kamwe ana mdogo wake. Mdogo wake ametafuta ukaribu na Lastiboni hapa.
Mdogo wake na jasusi.
Mdogo wake na jasusi. Kwa hiyo mdogo wake jasusi amenipa sasa za chini, akaniambia upande wa pili huku mambo yashaharibika. Umeona eh? Huyu mchezaji ameshauambia uongozi mwezi ukiisha hapa amemalizana nao. Umeona eh? Kwa hiyo Lastiboni sasa wananchi wakaniagiza, bwana, sisi tumesafiri tumeenda Dodoma. Unajua wananchi wote hawapo Dar es Salaam, wote wameondoka.
Lakini wewe upo kaka.
Mimi nipo Lastiboni, wameniacha mwenyewe. Wao wameondoka wote.
Au umekuacha kwa shughuli maalum?
Sio kwamba wameniacha labda imeshindikana kwenda Dodoma, haiwezi kushindikana.
Ungeweza kwenda.
Nilikuwa na uwezo wa kwenda.
Ndio.
Ila mdogo wake na jasusi akaniambia, Lastiboni, wewe nenda pale Benjamin Mkapa, kahakikishe Eli Kibisawala Mpanzu game ya leo ikimalizika umalizane nayo barua ya mwisho. Eli leo anasaini barua ya mwisho
Kwamba leo katika baada ya mchezo au
baada ya mchezo pale full time. Eli atarudi na basi la timu. Kama unabisha wewe, tutakuwepo wote hapa.
Kwa hiyo kwa maana yako leo uiombei mabaya kwa namna yote mtani wako. Leo umekuja kwa jambo moja.
Leo nimekuja kwa jambo moja tu.
Kwa hiyo kama watashinda ni sawa.
Washinde, wa draw, wafungwe, watakijua. Kwanza nyumba ina matatizo, nyumba yenye matatizo mimi siwezi kuizungumzia hiyo. Hiyo nyumba ina matatizo hiyo.
Na matatizo na kati wameshinda katika mchezo uliopita baba.
Nyumba ina matatizo, hawamtaki mnyama amerudi, lakini hawamtaki baba.
Wanasema mnyama amerudi katika
Sasa baba yetu Mangungu hawamtaki. Mzee wetu amewakosea nini wao? Yaani Joshua Mutale yeye na goli anapaiza juu, ila mzee wetu anaingizwa kwa nini?
Wewe kwa namna ambavyo unaiangalia Simba katika mchezo huu wa leo, unaiona nafasi ya Simba kufanya vizuri?
Kwa siku ya leo ukiniambia nikwambie Simba naiona vipi, naweza nikaona Simba anaweza akapoteza hii game kwa goli 2.
Na Simba anapoteza kwa goli 10.
Anapoteza hii game. Simba hawana kikosi cha kuitisha timu. Yaani Simba ikutana na wewe akute mko pungufu, anashinda hiyo game. Mko pungufu mnashinda hiyo game. Sasa mtu ana pointi 0 unamzungumzia. Wote si wana 0 hapa. Haya, nakuja kumwangalia nani hapa nijifunze kwake.
Sasa unataka kusema kwamba wamekutana?
Wote Boka na Bakari.
Acha babu. Wanasema mnyama amerudi katika mchezo uliopita ameshinda na Bajaber amefufuka kule kutoka kwa.
Bajaberi yupi? Bajaberi yupi?
Wengine wameenda mbali wanamfananisha na Neymar.
Yule si Mpemba, yule Mpemba ametolewa huko, anatembea Bajaberi. Bajaberi wa wapi?
Kama unataka kusema mali hamna baba mrudi.
Hamna mali, mali ni moja tu inajulikana, Pacome Peodoh Zouzoua. Huyo ndo kioo cha jamii ya wachezaji wote hapa Tanzania. Hasa huyo sijui Bajaberi, sijui Bajanani huyo, hao ni wachezaji wa trip barabarani, trip garage, trip barabarani, trip garage. Kwa hiyo wachezaji sisi hatuwezi kutumiza kichwa wachezaji kama hao. Kwa hiyo hii game ya leo sisi kuja kumwangalia mchezaji wetu Lastiboni hapa, nimekuja kumfuatilia Eli Kibisawala.
Eliki Bisawala baada ya game kuna barua yake moja hapa tayari, jasusi mdogo wake na jasusi ameniachia. Kwa hiyo Elia atasaini ile barua nimpelekee president, nadhani atakuwa amebakisha kupiga picha tu za utambulisho.
Bwana, wakati unaniambia mchezaji wenu nikafikiri labda huenda akawa ni Feisal Salum Abdallah, kwamba mapenzi na Faisal wananchi yameanza kupungua taratibu eh?
Nitakwambia kitu kimoja. Faisal ni one of the best player wa Tanzania. Umeona? Na ni mchezaji ambaye tunauheshimu uwezo wake. Na ni mchezaji ambaye hata kesho yule si mtoto wetu ambaye tumemkuza sisi wenyewe. Faisal amekuzwa na engineer yule pale unavyomuona Faisal. Kwa hiyo ni mtoto wetu tunamjua. Hata kesho ikatokea Harris akaamua kumrudisha yule Faisal pale Jangwani, haitachukua hata robo saa. Kwa hiyo Faisal hata akifanya vizuri leo, sisi tunafurahia, yule ni mchezaji wetu ambaye tumemkuza sisi. Kwa hiyo Faisal hatuna shida naye na hatuna tatizo naye lolote Faisal.
Bwana, mnyama ameshinda katika mchezo uliopita na mmemzidi mchezo. Kwa maana kama mnyama ataendelea kufanya vizuri katika mchezo yake huenda akawa juu yenu pale. Hamhofii pengine kuelekea katika kinyang'anyiro cha ubingwa msimu huu kuona kwamba mpinzani wenu ameanza kwa moto kuwazidi?
Cha kwanza, huyo sio mpinzani wetu. Amnaga mpinzani unayemfunga mara sita. Huyo sio mpinzani. Huyo ni mtu tu ambaye tunashiriki naye ligi moja.
Kwamba mnyama nyewe sio mpinzani wenu.
Sio mpinzani wetu. Mpinzani imemfunga mara sita. Amnaga huyo mpinzani.
Bwana wewe kweli last born bwana.
Amnaga huyo mpinzani. Amnaga huyo mpinzani.
Kwamba ukimfunga mtu mara wanasema, lakini mpira si mchezo wa makosa baba.
Makosa mara sita. Yaani makosa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Kwa hiyo haya basi, hata leo nimekuja kuiangalia hii game. Niambie najifunza kwa nani? Azam napiga ninavyotaka. Simba napiga ninavyotaka. Na wanyang'anya mchezaji ninavyotaka. Yaani Simba nikitaka kuchukua mchezaji tunachukua tunavyotaka sisi. Yaani Lois tukimtaka mchezaji pale Simba sisi tunamchukua hata sasa hivi.
Yaani hata muda huu tunaozungumza.
Yaani hata Ahmed Ally tukiamua tumchukue aje, huyo ni mwanachama wa Yanga, tukimwambia haya rudi kwenye klabu yako, anarudi. Tutamwambia ondoka kazini kule, toka kazini rudi kwenye klabu yako, anarudi.
Kwenye ubingwa msimu hilo aliwatisha kwamba mnyama anafanya vizuri, anashinda mechi.
Sisi tunauliza siku ya ubingwa wa mwisho ni tarehe ngapi? Sisi hatuna mpinzani bro. Sisi tunasubiria mechi ya mwisho ya ubingwa, tunapewa lini ubingwa? Kwa hiyo kwenye ligi hatuna mpinzani, sisi hatumuoni huyo mpinzani wetu. Mpinzani ni nani sasa? Hatuna mpinzani sisi. Kwa hiyo ligi sioni kama kuna timu ambayo inaweza kutusumbua sisi. Hamna hiyo timu. Sisi sasa hivi level zetu ni kina National Ahli, Kina Jessica Biel wakubwa wenzetu hao. Kina Mamelodi Sundowns, hao ndio wakubwa ambao tunataka kushindana nao. Sasa unashindana na mtu ambaye umefunga mara sita. Sisi hatujawahi kumfunga Al Ahly mara sita. Huyo tunaweza tukashindana naye. Jessica Biel hatujawahi kumfunga mara sita. Huyo tunaweza tukashindana naye. Simba nimemfunga mara sita. Haya, kwa nini nishindane naye? Hamna ushindani wa hivi.
Bwana, leo mna mchezo kule dhidi ya Coast. Naiona nafasi ya timu yako kutoboa, maana kuna baadhi ya wachezaji watakosekana akiwemo golikipa Djigui Diarra.
Cha kwanza leo goalkeeper DG Diarra kukosekana sio tatizo kwetu. Kwani Diarra alikuwa game iliyopita hakuwepo na tukapata ushindi.
Hili ni mchezo wa mkoani na mara zote mechi ya Coast na Yanga inakuwa ni mechi yenye
Sasa raia yetu sisi tuna kila aina ya kikosi. Kikosi cha mkoani tunacho.
nyinyi mna vikosi vya mjini.
Kikosi cha kimataifa tunacho.
Okay.
Yaani sisi kila kikosi tunacho. Waambie Lastborn amewambia kila kikosi wao wanacho. Kwa sisi tuna kila aina ya kikosi, cha kimataifa tunacho, cha mikoani tunacho, cha Pemba kule tunacho, cha Benjamin Mkapa tunacho. Sisi kila kikosi tunacho, labda wao tu ndio wawe na mashaka na sisi. Sisi hatuna pressure yote.
Kwamba mtu anavyokuja ndio vile ambavyo mna.
Vile ambavyo tunampokea sisi, yaani anavyokuja tunavyompokea. Mwanangu.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.